Wote mkasome kuanzia Warumi 13 mpaka 16. Ni maagizo ya Mungu jinsi ya kumheshimu rais wa nchi yetu. Kwa hiyo wote wanawasi watajipatia hukumu. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni maelekezo ya Mungu. Mimi nimetafakari, nimesoma Biblia sana, nimemwona Mama Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu ya maelekezo ya Mungu aliye hai. Haongozi nchi hii, na wanaomsema wanamsema Mungu, wanaomshutumu wanamshutumu Mungu, na hukumu yao ipo. Na anachokifanya Mama Samia ni sahihi, anatekeleza neno la Mungu. Ukisoma hii hapa Warumi 13, yoyote hata nyinyi waandishi mkasome, yameandikwa Warumi 13 sura ya 3, Warumi 13 sura ya 2. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Yaani wewe usipomtii Mama Samia unashindana na agizo la Mungu. Na Mungu akaongeza, sio mimi, haya ni maneno ya Mungu, anatuambia sisi wa Kristo. Nao washindanao wanajipatia hukumu. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu anayechanganya siasa na dini, anachokitafuta ndicho alichokivuna. Asilalamike mahali kokote, bali amrudie Mungu wake, atubu na amuombe msamaha rais. Sio mimi Alex Msama, ni maagizo ya Mungu. Kwa sababu naongea na watumishi wa Mungu, vifungu ninavyovitaja wanavijua na wataenda kusoma na wataona na watakwenda kusema kwamba Alex Msama alikuwa ni muongo au alikuwa mkweli. Lakini haya ninayozungumza, na Mungu pia akaendelea kuzungumza akasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyayo mabaya ogopa, kwa maana hauchukii upanga bure, kwa maana kuwa ni mtumishi wa Mungu. Mama Samia naye ni mtumishi wa Mungu, anayofanya anatekeleza yote maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumepewa mwongozo wetu wa kufanya huduma hizi za Mungu. Mungu ametupa maelekezo. Ukisoma Warumi 13 sura ya kwanza mpaka ya 16 utapata kila kitu. Na Mungu mwenyewe huyo tena, Mungu mwenyewe tunayemwabudu sisi, hata nyinyi waandishi wa habari wote mnamwabudu, dunia nzima inamwabudu Mungu aliye hai, na wote tunaishi kwa pumzi zake. Anasema Warumi 13 sura ya 5, kwa hiyo lazima kutii. Ni Mungu anasema lazima kutii, kwa sababu ile ghadhabu tu, yani lazima tutii kwa sababu ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamira. Yani kutii ni lazima, sio unabembelezwa wana, lazima utii, tena uwe mnyenyekevu. Na sio hayo tu, Mungu akaongeza zaidi akasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Mungu wote mkasome kuanzia Warumi 13 mpaka 16. Ni maagizo ya Mungu jinsi ya kumheshimu rais wa nchi yetu. Kwa hiyo wote wanawasi watajipatia hukumu. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni maelekezo ya Mungu. Mimi nimetafakari, nimesoma Biblia sana, nimemwona Mama Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu ya maelekezo ya Mungu aliye hai. Haongozi nchi hii, na wanaomsema wanamsema Mungu, wanaomshutumu wanamshutumu Mungu, na hukumu yao ipo. Na anachokifanya Mama Samia ni sahihi, anatekeleza neno la Mungu. Ukisoma hii hapa Warumi 13, yoyote hata nyinyi waandishi mkasome, yameandikwa Warumi 13 sura ya 3, Warumi 13 sura ya 2. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Yaani wewe usipomtii Mama Samia unashindana na agizo la Mungu. Na Mungu akaongeza, sio mimi, haya ni maneno ya Mungu, anatuambia sisi wa Kristo. Nao washindanao wanajipatia hukumu. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu anayechanganya siasa na dini, Anachokitafuta ndicho alichokivuna. Asilalamike mahali kokote, bali amrudie Mungu wake, atubu na amuombe msamaha rais. Sio mimi Alex Msama, ni maagizo ya Mungu, kwa sababu naongea na watumishi wa Mungu, vifungu ninavyovitaja wanavijua na wataenda kusoma na wataona na watakwenda kusema kwamba Alex Msama alikuwa ni muongo au alikuwa mkweli. Lakini haya ninayozungumza, na Mungu pia akaendelea kuzungumza akasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyayo mabaya ogopa, kwa maana hauchukii upanga bure, kwa maana kuwa ni mtumishi wa Mungu. Mama Samia naye ni mtumishi wa Mungu, anayofanya anatekeleza yote maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumepewa mwongozo wetu wa kufanya huduma hizi za Mungu. Mungu ametupa maelekezo. Ukisoma Warumi 13 sura ya kwanza mpaka ya 16 utapata kila kitu. Na Mungu mwenyewe huyo tena, Mungu mwenyewe tunayemwabudu sisi, hata nyinyi waandishi wa habari wote mnamwabudu, dunia nzima inamwabudu Mungu aliye hai, na wote tunaishi kwa pumzi zake. Anasema Warumi 13 sura ya 5, kwa hiyo lazima kutii. Ni Mungu anasema lazima kutii, kwa sababu ile ghadhabu tu, yani lazima tutii kwa sababu ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamira. Yani kutii ni lazima, sio yani sio unabembelezwa bwana, lazima utii, tena uwe mnyenyekevu. Na sio hayo tu, Mungu akaongeza zaidi akasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Wote mkasome kuanzia Warumi 13 mpaka 16. Ni maagizo ya Mungu jinsi ya kumheshimu rais wa nchi yetu. Kwa hiyo wote wanawasi watajipatia hukumu. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni maelekezo ya Mungu. Mimi nimetafakari, nimesoma Biblia sana, nimemwona Mama Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu ya maelekezo ya Mungu aliye hai. Haongozi nchi hii, na wanaomsema wanamsema Mungu, wanaomshutumu wanamshutumu Mungu, na hukumu yao ipo. Na anachokifanya Mama Samia ni sahihi, anatekeleza neno la Mungu. Ukisoma hii hapa Warumi 13, yoyote hata nyinyi waandishi mkasome, yameandikwa Warumi 13 sura ya 3, Warumi 13 sura ya 2. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Yaani wewe usipomtii Mama Samia unashindana na agizo la Mungu. Na Mungu akaongeza, sio mimi, haya ni maneno ya Mungu, anatuambia sisi wa Kristo. Nao washindanao wanajipatia hukumu. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu anayechanganya siasa na dini, anachokitafuta ndicho alichokivuna. Asilalamike mahali kokote, bali amrudie Mungu wake, atubu na amuombe msamaha rais. Sio mimi Alex Msama, ni maagizo ya Mungu, kwa sababu naongea na watumishi wa Mungu, vifungu ninavyovitaja wanavijua na wataenda kusoma na wataona na watakwenda kusema kwamba Alex Msama alikuwa ni muongo au alikuwa mkweli. Lakini haya ninayozungumza, na Mungu pia akaendelea kuzungumza akasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyayo mabaya ogopa, kwa maana hauchukii upanga bure, kwa maana kuwa ni mtumishi wa Mungu. Mama Samia naye ni mtumishi wa Mungu, anayofanya anatekeleza yote maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumepewa mwongozo wetu wa kufanya huduma hizi za Mungu. Mungu ametupa maelekezo. Ukisoma Warumi 13 sura ya kwanza mpaka ya 16 utapata kila kitu. Na Mungu mwenyewe huyo tena, Mungu mwenyewe tunayemwabudu sisi, hata nyinyi waandishi wa habari wote mnamwabudu, dunia nzima inamwabudu Mungu aliye hai, na wote tunaishi kwa pumzi zake.
Anasema Warumi 13 sura ya 5, kwa hiyo lazima kutii. Ni Mungu anasema lazima kutii, kwa sababu ile ghadhabu tu, yani lazima tutii kwa sababu ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamira. Yani kutii ni lazima, sio yani sio uyabembelezwa wana, lazima utii, tena uwe mnyenyekevu. Na sio hayo tu, Mungu akaongeza zaidi akasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Wote mkasome kuanzia Warumi 13 mpaka 16. Ni maagizo ya Mungu jinsi ya kumheshimu rais wa nchi yetu. Kwa hiyo wote wanawasi watajipatia hukumu. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni maelekezo ya Mungu. Mimi nimetafakari, nimesoma Biblia sana, nimemwona Mama Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu ya maelekezo ya Mungu aliye hai. Haongozi nchi hii, na wanaomsema wanamsema Mungu, wanaomshutumu wanamshutumu Mungu, na hukumu yao ipo. Na anachokifanya Mama Samia ni sahihi, anatekeleza neno la Mungu. Ukisoma hii hapa Warumi 13, yoyote hata nyinyi waandishi mkasome, yameandikwa Warumi 13 sura ya 3, Warumi 13 sura ya 2. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Yaani wewe usipomtii Mama Samia unashindana na agizo la Mungu. Na Mungu akaongeza, sio mimi, haya ni maneno ya Mungu, anatuambia sisi wa Kristo. Nao washindanao wanajipatia hukumu. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu anayechanganya siasa na dini, anachokitafuta ndicho alichokivuna. Asilalamike mahali kokote, bali amrudie Mungu wake, atubu na amuombe msamaha rais. Sio mimi Alex Msama, ni maagizo ya Mungu. Kwa sababu naongea na watumishi wa Mungu, vifungu ninavyovitaja wanavijua na wataenda kusoma na wataona na watakwenda kusema kwamba Alex Msama alikuwa ni muongo au alikuwa mkweli. Lakini haya ninayozungumza, na Mungu pia akaendelea kuzungumza akasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyayo mabaya ogopa, kwa maana hauchukii upanga bure, kwa maana kuwa ni mtumishi wa Mungu. Mama Samia naye ni mtumishi wa Mungu, anayofanya anatekeleza yote maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumepewa mwongozo wetu wa kufanya huduma hizi za Mungu. Mungu ametupa maelekezo. Ukisoma Warumi 13 sura ya kwanza mpaka ya 16 utapata kila kitu. Na Mungu mwenyewe huyo tena, Mungu mwenyewe tunayemwabudu sisi, hata nyinyi waandishi wa habari wote mnamwabudu, dunia nzima inamwabudu Mungu aliye hai, na wote tunaishi kwa pumzi zake. Anasema Warumi 13 sura ya 5, kwa hiyo lazima kutii. Ni Mungu anasema lazima kutii, kwa sababu ile ghadhabu tu, yani lazima tutii kwa sababu ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamira. Yani kutii ni lazima, sio yani sio uyabembelezwa wana, lazima utii, tena uwe mnyenyekevu. Na sio hayo tu, Mungu akaongeza zaidi akasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Wote mkasome kuanzia Warumi 13 mpaka 16. Ni maagizo ya Mungu jinsi ya kumheshimu rais wa nchi yetu. Kwa hiyo wote wanawasi watajipatia hukumu. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni maelekezo ya Mungu. Mimi nimetafakari, nimesoma Biblia sana, nimemwona Mama Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu ya maelekezo ya Mungu aliye hai. Haongozi nchi hii, na wanaomsema wanamsema Mungu, wanaomshutumu wanamshutumu Mungu, na hukumu yao ipo. Na anachokifanya Mama Samia ni sahihi, anatekeleza neno la Mungu.
Ukisoma hii hapa Warumi 13, yoyote hata nyinyi waandishi mkasome, yameandikwa Warumi 13 sura ya 3, Warumi 13 sura ya 2. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Yaani wewe usipomtii Mama Samia unashindana na agizo la Mungu. Na Mungu akaongeza, sio mimi, haya ni maneno ya Mungu, anatuambia sisi wa Kristo. Nao washindanao wanajipatia hukumu. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu anayechanganya siasa na dini, anachokitafuta ndicho alichokivuna. Asilalamike mahali kokote, bali amrudie Mungu wake, atubu na amuombe msamaha rais. Sio mimi Alex Msama, ni maagizo ya Mungu. Kwa sababu naongea na watumishi wa Mungu, vifungu ninavyovitaja wanavijua na wataenda kusoma na wataona na watakwenda kusema kwamba Alex Msama alikuwa ni muongo au alikuwa mkweli. Lakini haya ninayozungumza, na Mungu pia akaendelea kuzungumza akasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyayo mabaya ogopa, kwa maana hauchukii upanga bure, kwa maana kuwa ni mtumishi wa Mungu. Mama Samia naye ni mtumishi wa Mungu, anayafanya, anatekeleza yote maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumepewa mwongozo wetu wa kufanya huduma hizi za Mungu. Mungu ametupa maelekezo. Ukisoma Warumi 13 sura ya kwanza mpaka ya 16 utapata kila kitu. Na Mungu mwenyewe huyo tena, Mungu mwenyewe tunayemwabudu sisi, hata nyinyi waandishi wa habari wote mnamwabudu, dunia nzima inamwabudu Mungu aliye hai, na wote tunaishi kwa pumzi zake. Anasema Warumi 13 sura ya 5, kwa hiyo lazima kutii. Ni Mungu anasema lazima kutii, kwa sababu ile ghadhabu tu, yani lazima tutii kwa sababu ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamira. Yani kutii ni lazima, sio yani sio unabembelezwa bwana, lazima utii, tena uwe mnyenyekevu. Na sio hayo tu, Mungu akaongeza zaidi akasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu. Wote mkasome kuanzia Warumi 13 mpaka 16. Ni maagizo ya Mungu jinsi ya kumheshimu rais wa nchi yetu. Kwa hiyo wote wanawasi watajipatia hukumu. Kwa hiyo yanayofanyika haya ni maelekezo ya Mungu. Mimi nimetafakari, nimesoma Biblia sana, nimemwona Mama Samia anaongoza nchi hii kwa mujibu ya maelekezo ya Mungu aliye hai. Haongozi nchi hii, na wanaomsema wanamsema Mungu, wanaomshutumu wanamshutumu Mungu, na hukumu yao ipo. Na anachokifanya Mama Samia ni sahihi, anatekeleza neno la Mungu. Ukisoma hii hapa Warumi 13, yoyote hata nyinyi waandishi mkasome, yameandikwa Warumi 13 sura ya 3, Warumi 13 sura ya 2. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Yaani wewe usipomtii Mama Samia unashindana na agizo la Mungu. Na Mungu akaongeza, sio mimi, haya ni maneno ya Mungu, anatuambia sisi wa Kristo. Nao washindanao wanajipatia hukumu. Kwa hiyo kila mtumishi wa Mungu anayechanganya siasa na dini, anachokitafuta ndicho alichokivuna. Asilalamike mahali kokote, bali amrudie Mungu wake, atubu na amuombe msamaha rais. Sio mimi Alex Msama, ni maagizo ya Mungu. Kwa sababu naongea na watumishi wa Mungu, vifungu ninavyovitaja wanavijua na wataenda kusoma na wataona na watakwenda kusema kwamba Alex Msama alikuwa ni muongo au alikuwa mkweli. Lakini haya ninayozungumza, na Mungu pia akaendelea kuzungumza akasema, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, lakini ufanyayo mabaya ogopa, kwa maana Hauchukii upanga bure, kwa maana kuwa ni mtumishi wa Mungu. Mama Samia naye ni mtumishi wa Mungu, anayafanya, anatekeleza yote maagizo ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumepewa mwongozo wetu wa kufanya huduma hizi za Mungu. Mungu ametupa maelekezo. Ukisoma Warumi 13 sura ya kwanza mpaka ya 16 utapata kila kitu. Na Mungu mwenyewe huyo tena, Mungu mwenyewe tunayemwabudu sisi, hata nyinyi waandishi wa habari wote mnamwabudu, dunia nzima inamwabudu Mungu aliye hai, na wote tunaishi kwa pumzi zake. Anasema Warumi 13 sura ya 5, kwa hiyo lazima kutii. Ni Mungu anasema lazima kutii, kwa sababu ile ghadhabu tu, yani lazima tutii kwa sababu ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamira. Yani kutii ni lazima, sio unabembelezwa bwana, lazima utii, tena uwe mnyenyekevu. Na sio hayo tu, Mungu akaongeza zaidi akasema, kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu.